Wangapi wanabarikiwa kama mimi? Oh, haleluya! Mikutano yetu inakwenda mbali. Haleluya! Huwa kabla sijapanda hapa ninaangalia takwimu za namna ambavyo mikutano yetu imekuwa na impact. Nataka niwaambie ya kwamba kuna jamii kubwa sana ya watu katika Facebook, Instagram na YouTube wanafuatilia mikutano hii. Haleluya! In fact, zaidi ya watu 300 wako active wakifuatilia mikutano hii. Haleluya! Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru watu wa Injili Leo blog ambao wao wamekuwa wakiposti mikutano hii, wakiposti hata baadhi ya klipu, na unajua Injili Leo wana coverage kubwa na kufanya mikutano yetu iende mbali zaidi. Haleluya! Na wale wengine wote wenye kurasa mitandaoni, wenye blogi, wenye website, wanaofanya hivyo, Mungu awabariki sana. Leo katika somo letu la kuzifungua siri za unabii, tuna somo hili ambalo nimelipatia kichwa kinachosema pambano lililofichika. Unajua maastronaut ama unapokuwa juu juu kabisa nje ya orbit ya dunia, unapoiangalia dunia utaona kama ni mahala pazuri panapovutia. Dunia inaonekana kama yai la bluu hivi lililopendeza na kuvutia. Ukiwa juu huko, unapotazama dunia utaona kana kwamba mambo ni shwari, lakini unapoanza kuingia, unapoanza kushuka kuja duniani, utaanza kukutana na vilio, utakutana na watu wakionewa, utakutana na ajali na majanga mengine mbalimbali, utakutana na majanga ya asili kama matetemeko ya ardhi, kama mafuriko, utakutana na vilio, utakutana na huzuni, utakutana na majonzi ambayo ukiwa kule juu angani ukiangalia tu sphere ya bluu hauwezi kuona. Na hivyo watu wanajiuliza, kama Mungu ni mwema, kwa nini dunia yetu ina mahangaiko hivi? Kwa nini kuna mateso na shida? Kwa nini kuna taabu? Kwa nini kuna huzuni? Nataka niweke clear hili jambo kabisa ya kwamba Mungu hakukusudia maisha ya viumbe wake kuwa maisha ya huzuni na shida na tabu. Mungu amekusudia furaha kwa viumbe wake. Haleluya! Na ndio maana jitihada ya Mungu siku zote ni kuleta furaha kwa viumbe wake. Mungu hayuko interested, hapewi utukufu unapokuwa katika hali ya huzuni. Na ndio maana Mungu ameweka mpango mkakati wa kuleta furaha kwa viumbe wake. Sasa utajiuliza, mambo yakoje? Kwa nini dunia yetu imepata ghadhabu namna hii? Kwa nini tunakabiliwa na changamoto hivi? Kwa nini kuna mahangaiko na tabu? Biblia inatueleza wazi ya kwamba wakati kabla ya mambo yote kutokea, dunia yetu ilikuwa ikikaa kwa harmony, kwa usalama, kwa utulivu kabisa. Viumbe wa Mungu walikuwa wakiishi kwa kupendana, amani ilipatikana, mambo yalikuwa ni sawa na kupendeza. Na katika viumbe wa Mungu alikuwapo kiumbe mmoja ambaye Mungu alimuumba extraordinary. Kiumbe huyu Biblia inamuita Lucifer. Katika kitabu cha Isaya 14 fungu lile la pili, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Kabla hajaanguka Lucifer aliitwa nyota ya alfajiri. Na hivyo utajiuliza, je, nyota ya alfajiri ama Lucifer imekuwaje tena akaanguka? Unajua wapendwa, katika maisha yetu, katika shida na taabu zinazoingia duniani, katika mahangaiko yanayotukumba duniani, yanaletwa na athari za uovu, na mhasisi wa uovu huyo wote tunamtambua kama shetani. Wengi wanadhani shetani ni myth, wengine wanadhani shetani ni dhana tu, ama uovu ni dhana tu ya kwamba kitu unaweza ukakipasivu, yani wema na uovu inaweza kuwa relative. Hapana, uovu sio myth, shetani sio myth. Shetani ni kitu halisi, shetani ni kiumbe halisi, na Biblia inatuambia ya kwamba alianguka kutoka mbinguni. Utakuwa unajiuliza, ilikuwaje Mungu aumbe shetani? Mungu hakumuumba shetani. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 28 fungu la 15, Biblia inasema ulikuwa mkamilifu ulipofanya nini?
Ulipoumbwa, Mungu alimuumba Lucifer katika ukamilifu wake, lakini akampatia choice, akampatia uhuru wa kuchagua. Gifti hiyo ya uhuru wa kuchagua ni zawadi kubwa ambayo Mungu amewapatia viumbe wake, lakini jambo la kusikitisha ni zawadi ambayo imekuja na consequences zake. Ni zawadi iliyokuja na matokeo mabaya kwa walioitumia vibaya. Lucifer aliamua kuutumia uhuru wake wa kuchagua vibaya, akachagua uovu. Unajua, Mungu angeweza kuumba viumbe ambao ni programmable, viumbe ambao angewatengeneza, angewa pre-configure kutenda mema tu, angewaandaa ama angewaumba kwamba wawe wa kutenda mema tu, lakini asingeweza kudhihirisha upendo kwa viumbe ambao tayari wako pre-configured. Hebu fikiri, wewe una mchumba wako, ama kuna watu wameoa hapa, waliooa kama mimi, tupungiane mkono. Oh, tuko wachache na tuko watatu tu humu ndani. Sasa wengi hawajaoa. Una mchumba wako, halafu mchumba wako amekuwa programmed kukupenda, yaani amekuwa programmed tu. Asubuhi akiamka tu anakupigia simu, halo, au jambo rafiki yangu, mambo yanaendaje? I love you, I love you sana. Yaani hata ufanyeje, yeye ni I love you. Chochote muda wote akija ni I love you. Atasema utaifurahia hiyo mwanzoni, utaifurahia, ila kadri siku zinavyozidi kwenda utaanza kusema ah, sasa huyu naye anazingua. Kwa sababu ule upendo hautoki kwenye reason. Unajua, ili mtu umpende ni lazima uwe na reason ya kufanya nini? Ya kumpenda. Sio automatically uwe programmed kumpenda. Na hivyo Mungu akataka upendo unaotoka moyoni, na upendo wa kutoka moyoni ni upendo unaotolewa kwa uhuru, si ndio? Ndio. Mtu akikupenda kwa hiari yake, huo ndio upendo. Na hivyo Mungu akataka viumbe wake wampende kwa hiari yao, na shetani akachagua kutokumpenda Mungu. Biblia inatuambia alikuwa mkamilifu. Mungu alimuumba akiwa perfect mpaka siku uovu ulipoibuka ndani yake. Utasema shetani aliumbwaje? Nataka nikuonyeshe Biblia imefunua namna ambavyo kiumbe huyu aliumbwa kwa uzuri. Katika Ezekiel 28 fungu la 13 na 14, Biblia inasema ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yapsi na yakuti samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, ukatembea huku na huko kati ya mawe ya nini? Ya moto. Aliumbwa katika uzuri, alifunikwa na vito vya thamani, lakini pia aliumbwa na vyombo vya mziki ndani yake. Unaona hapo, aliwekewa vinanda, aliwekewa filimbi, aliwekewa vyombo vya mziki. Lucifer alipoimba, aliposifu, hakuhitaji mtu kumpigia kinanda, sauti yake iliambatana na vyombo vya mziki. Lakini alipewa cheo cha juu, aliitwa kerubi. Makerubi ni malaika wanaokaa karibu kabisa na kiti cha enzi cha Mungu. Alipendwa kiasi hicho, lakini uzuri wake ukaleta maangamizo. Biblia inatuambia katika Ezekiel 28:17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya nini? Ya uzuri wako. Uzuri aliyoumbwa Lucifer, akaona mbona ni mzuri namna hii, ninapendeza kuliko malaika wote, hivi sifai kufanana na Mungu, hivi sina mimi nifai tu kufanana na Mungu. Na hivyo akaanza kujitazama uzuri wake badala ya kumtazama aliyemletea uzuri. Na hivyo Lucifer akaanza kuwaza moyoni mwake. Kitabu cha Isaya kinatuambia katika Isaya 14, 13 mpaka 14, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za kaskazi, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye wapi? Kwa hiyo Lucifer akaanza mpango mkakati wa kutaka awe iko, afanane na Mungu. Wapendwa, hilo Lilileta hali ya tahadhari ama hali ya kutokuwa na amani mbinguni, kwa sababu Lucifer akataka kupindua serikali ya Mungu. Na Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 inatuambia kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Biblia inataja figa hapa, anaitwa Mikaeli. Mikaeli ni neno la Kigiriki lenye maana ya afananaye na Mungu. Mika na Eli, Eli ni Mungu na ile Mika ya kwanza ni afananaye. Huyu sio mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Yeye pekee ndiye aliyefanana na Mungu, yeye ndiye aliyekuwa na hadhi sawa na Mungu, na hivyo akaongoza majeshi ya mbinguni katika kupigana vita na Lucifer, na Lucifer akashindwa ile vita. Biblia inatuambia nao hawakushinda wala mahala pao hakapoonekana tena mbinguni. Katika fungu la 12, katika fungu la 10 la Ufunuo 12, Biblia inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu. Sikiliza vizuri fungu linavyosema, na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya nani? Ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini msitaki wa nini? What was at stake during this war? Mambo gani yalikuwa hatiani? Ni hoja kuu mbili. Hoja ya kwanza, ufalme wa Mungu. Shetani alitaka kuangusha ufalme wa Mungu. Alitangaza kwenda kinyume na sheria zilizosimamisha ufalme wa Mungu, na hivyo ufalme wa Mungu ukawa katika dhahama. Lakini jambo la pili, mamlaka ya Kristo ikawa nayo katika dhahama. Kumbuka Kristo ni Mikaeli, yeye afananaye na Mungu, yeye ndiye ana hadhi sawa na Mungu, yeye na Mungu ni Mungu. Biblia inatuambia status ya Kristo ikawa katika dhahama, kwa sababu shetani alitaka yeye ndiye awe Mikaeli, yeye alitaka ndiye afanane na nani? Hakuridhika na nafasi aliyopewa. Yeye ni kiumbe, akataka kufanana na muumbaji wake. Na hivyo shetani alivyotupwa, wapendwa, pambano hilo la kati ya yeye na Kristo, kati ya mamlaka ya Ibilisi na mamlaka ya Kristo likaendelea, na hilo ndilo pambano lililoendelea na kuleta madhara makubwa katika ulimwengu huu. Yesu ambaye alikuwa ndiye kamanda mkuu wa kuongoza majeshi ya mbinguni anawaambia watu katika Luka 10:18, nalimuona shetani akianguka toka mbinguni kama nini? Kama umeme. Alimwangusha katika ile vita. Na shetani, watu wa ulimwenguni walionywa. Biblia unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu lile la 11 na 12, wanadamu walionywa, ole wa nchi na bahari, maana anakuja huko mshitaki. Lakini wanadamu walichagua kumsikiliza shetani, wakasikiliza maneno yake, wakakataa amri ya Mungu, na hivyo pambano kuu likahamia wapi? Pambano lililokuwa limeanza mbinguni, wanadamu wakampokea Lucifer, na pambano likahamishiwa duniani. Na kwa sababu hiyo Paulo anasema katika Wakorinto, dunia yetu ikawa tamasha, ikawa kama theater, ikawa uwanja wa pambano. Malaika na viumbe wengine wote wanatazama dunia yetu hii ndogo kama kitabu cha kuangalia namna ambavyo pambano la wema na uovu linavyoendelea na jinsi mpango wa Kristo wa wokovu utakavyoshinda. Jambo la pekee lililosisimua moyo wangu wakati mwanadamu alipoanguka katika dhambi, neno la kwanza kwa mwanadamu kutoka kwa Mungu lilikuwa juu ya ahadi ya kumkomboa tena mwanadamu. Haleluya! Unajua, tumezoea mtu anapofanya vibaya, mtu anapokosea, ukionana naye unaweza kumuuliza kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi? Lakini Mungu, neno la kwanza kwa wazazi wetu waliokosea ilikuwa ni maneno aliyomueleza shetani. Mungu aliposhuka katika bustani ya Edeni akaanza kuzungumza na shetani kwanza, akamwambia, nami katika Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na huo utauponda kitu gani? Kwa hiyo Mungu anaanza kumwambia Ibilisi, umetengeneza fitina na wanadamu sasa wamekubali kusikiliza sera zako, na kwa sababu wamekubali kusikiliza sera zako, maana yake wamekuwa na urafiki na wewe.
Cha kwanza Mungu anachotangaza kufanya ni kuvunja urafiki wa mtu na shetani kwa kuingiza uadui kati ya mtu na shetani. Haleluya! Ninatamani niwe adui mkuu kabisa wa Ibilisi. Wangapi wanatamani kuwa maadui na shetani? Oh, haleluya! Kristo akaweka uadui kwamba watu ambao watamtegemea yeye hawatakuwa na urafiki na shetani, watakuwa na uadui na shetani. Lakini jambo jema ni kwamba kupitia uzao wa mwanamke Kristo atamponda kichwa shetani. Haleluya! Wapendwa, dunia hii sasa ikaanza kuwa uwanja wa pambano hili kuu ambalo limefichika machoni pa wengi. Wanadamu wakapewa mfumo wa kupatanishwa na Mungu, maana walikuwa wameachana na Mungu, na hivyo ili kumrudia Mungu wanapaswa kupatanisha. Mungu akaingiza mfumo wa kafara, mfumo ulioashiria ama uliowatazamisha wanadamu katika kafara kuu ambayo Yesu angekuja kuifanya duniani kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu akaingia akaanza kuingiza ama Mungu akaweka njia, akaweka dini kwa wanadamu ili wapate kuokolewa, lazima wafanye mambo haya na haya. Kwa hiyo dini ya kwanza Mungu akaitangaza, na dini hiyo ilikuwa ni ya wokovu kwa neema. Haleluya! Haikuwa ya wokovu kwa matendo ya sheria, ilikuwa ni ya wokovu kwa neema, ya kwamba mwanadamu anavyotenda dhambi atachukua mnyama na dhambi zake zinahamishwa kwa yule mnyama asiye na hatia, na mnyama anakufa badala ya mwanadamu kufa. Neema ikawa introduced, ikaingizwa katika bustani ya Edeni, na ikawa ndiyo mfumo wa dini ya Mungu ya kwanza. Adamu na mkewe wakaendelea kudumu katika maagizo ya Mungu, wakazaa watoto wengi. Mnaelewa kisa hiki cha Kaini na Abeli. Katika watoto hawa wawili, pambano kuu likaendelea, pambano lililofichika likaendelea. Mtoto mmoja wa Adamu akaamua kufuata matakwa yake. Mungu aliwapa dini ya kwamba ili muokolewe, ili mpatanishwe, lazima mtoe wanyama. Lakini Kaini hakusikiliza maneno ya Mungu. Yeye badala ya kupeleka wanyama akapeleka mazao ya ardhi. Mungu amewaambia mtu akitenda dhambi alete mwanakondoo atoe kafara. Yeye anaenda kupeleka maparachichi, malimao, anaenda kupeleka mafenesi. Mungu amesema alete mnyama, yeye anapeleka mazao ya nini? Kukatokea dini nyingine, dini ya Kaini, dini ambayo kuhesabiwa haki ni kwa msingi wa matendo. Maana Mungu aliweka mnyama kama kafara, tendo la imani, lakini Kaini anakuja na mazao, kazi ya mikono yake, ya kwamba ahesabiwe haki kwa nguvu zake. Wakati Mungu akiwa ameweka dini na maelekezo ya watu kuokolewa kutokana na neno lake na maagizo kutoka kinywa chake, Kaini anakuja na mfumo unaoweka mbele mapokeo ya wanadamu badala ya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo wakati huo dunia ikaanza kuwa na dini ngapi? Dini ya kwanza ya wanaomcha Mungu na maelekezo yake, na dini ya pili wanadai wanamcha Mungu lakini kwa maelezo yao wenyewe. Hawafuati kanuni hata moja ya Mungu, lakini yeti wanasema wanamwabudu nani? Wanamwabudu Mungu. Pambano wapendwa likaendelea. Biblia inatuambia Kaini akamuua Abeli, baadaye akaoa dada yake, akaenda katika nchi fulani akazaa mtoto akamwita Enoki, akajenga na mji. Baadaye Enoki akazaa mtoto anaitwa Lameki, na tunaambiwa ya kwamba Lameki akawa mwanaume wa kwanza katika historia ya dunia kuoa wake wangapi? Kwa hiyo katika pambano hili kuu, nisikilize vizuri, leo nita explore hili pambano kuu. Kwa mara ya kwanza ndoa ya mke zaidi ya mmoja imeingia katika upande ya watu wa dini ya Mungu ama dini ya wanadamu, dini ya wanadamu. Na hivyo upande huo ukaendelea kuasi, ukaendelea kuingiza mambo mengi, mambo mengi. Mungu akamkumbuka Adamu, akampatia mtoto mwingine badala ya Habili aliyeuawa. Mtoto huyu aliitwa Seti. Seti naye akamzaa mwana, na Biblia inatuambia katika mwana huyo Enoshi, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la nani?
La Bwana. Kwa hiyo pambano likaendelea, dini ya Mwenyezi Mungu ikaanza kuabudiwa tena, lakini wapendwa, upande wa uovu ukawa maarufu sana. Watu wengi wakachagua njia mbaya, wakaacha njia ya Mungu, na ikamlazimisha Mungu kuangamiza dunia kabla dunia haijajiangamiza yenyewe na kuharibu wenye haki wote. Mwanzo 6:5 Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na ya kwamba kila kusudi analowaza ni baya tu siku zote moyoni mwake. Na Mungu akaangamiza dunia wakati ule kwa gharika, wakapona watu wangapi? Watu wanane tu, wakapona watu wanane tu. Mungu akaanza tena na watu wanane, lakini katika hao watu nane wako ambao wakachagua tena njia mbaya. Mtoto mmoja wa Nuhu aliyeitwa Kushi akatoa uzao uliomzaa Nimrodi. Biblia katika kitabu cha Mwanzo 10 fungu la 8 mpaka la 12 inatuambia akazaliwa mtu aitwa Nimrodi ambaye akaanza kuwa mighty man, mtu mkubwa katika nchi. Na Biblia inatuambia akaanza kuwa na ufalme mkubwa, na ufalme huo lengo lake ilikuwa ni kuangusha ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 11 fungu la 4 tunaona ya kwamba ufalme wa Nimrodi ulitaka ulitazamia kujenga mnara mkubwa duniani ambao utakuwa simbo ya mamlaka ya wanadamu dhidi ya mamlaka ya Mungu. Itakuwa simbo ama ishara ya serikali ya wanadamu kinyume na serikali ya Mungu. Lakini Mungu aliingilia kati akawatawanya, wakatawanyika tena, na ikaonekana kana kwamba habari ya dini ya Mwenyezi Mungu inafutika duniani. Kumbuka, dunia imekuwa sasa uwanja wa pambano. Mungu anataka watu wake kuokoa, shetani anataka kuangamiza. Na Babeli ikaingiza mfumo mbaya wa dini ya kumkataa Mungu na kwenda mbali na Mungu, mfumo ambao ukaenea dunia nzima. Mwandishi wa kitabu cha Two Babylon anaitwa Alexander Hislop anaandika katika ukurasa wa 20 wa kitabu chake cha The Two Babylon, anasema the Babylonian in their popular religion supremely worshipped a goddess mother and a son who was represented in a picture and image as infant or a child in her mother's arm. From Babylon, this worship of the mother and the child spread to the end of earth. In Egypt, the mother and child were worshipped under the names of Isis and Osiris. In India, even to this day, as Isis and Iswara. In Asia, as Cybele and Deus. In pagan Rome, as Fortuna and Jupiter Power, ama Jupiter the boy. Mwandishi anatuambiaje? Anatuambia kwamba dini ya Babeli ikawa maarufu sana, ikaenea dunia nzima, na Wababeli walikuwa na system ya kuabudu Mungu kule Rumi, kule kila eneo ibada hiyo ikaendelea, ila kwa majina tu tofauti. Kule Ugiriki nao waliendelea, Mungu huyo huyo akaenda kwa jina la Ceres. Lakini pia kule katika nchi ya Tibet, China na Japani, Majesuiti waligundua ama waliona ya kwamba kuna miungu mingine inaabudiwa ambaye kule China ambaye anajulikana kama Xingmu, yani Holy Mother of China. Kwa hiyo ibada hii ya Mungu mama na mwana ikaenea dunia nzima iliyotoka Babeli. Babeli ikaonekana kana kwamba imeujaza dunia hii ibada isiyo ya Mungu wa kweli. Na Mungu nafikiri akafanya nini? Sura ya ibada ilivyoanza kupotea duniani, akamuita mtu mmoja aliyeitwa Ibrahimu. Hizo ni baadhi ya picha za Mungu mwana na Mungu mama katika tamaduni mbalimbali, kule Misri, kule India, maeneo mbalimbali, Ugiriki, kule China na maeneo mbalimbali walikuwa na ibada za namna hii ambazo zimetokea kule Babeli. Dunia nzima ikaathiriwa. In fact tu sina muda wa kutosha, ila ningekuonyesha hata katika tamaduni na mila za Afrika namna ambavyo ibada za Babeli zimekuwa na athari. Na hivyo baada ya dunia yote kupagawa na ibada ya ibilisi ya Babeli, Mungu akajiitia mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu akaitwa kutoka Babeli, Alikuwa anakaa Babeli katika mji wa Uru wa Wakaldayo. Akamwita, akamwambia, ninakuita, nitakufanya taifa kubwa. Mungu akaamua atengeneze taifa toka kwa Ibrahim, taifa ambalo litakuwa la wacha Mungu, na hilo taifa litaenda ulimwenguni kote kuhubiri habari za Bwana. Na Mungu akamwahidi Ibrahim kumpatia uzao. Ibrahim wakati fulani akadondoka, akafikiria kufanya kwa jinsi ya mwili. Mkewe akamwambia alale na Hajiri, akamzalia Ishmaeli. Lakini Mungu akamwambia Ishmaeli sio mwana wa ahadi. Wako watu wanadai Ishmaeli mwana wa ahadi, lakini Biblia inatuambia Israeli sio mwana wa ahadi. Biblia inasema katika Mwanzo 15:4-5, na neno la Bwana likamjia likisema, huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyake ndiye atakayerithi. Na ndipo baadaye Ibrahimu anamwambia Mungu katika Mwanzo 15, 17, 14-19, lau basi Ishmaeli arithi. Mungu anasema sio, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana. Sara akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo ndiye baba wa Waisraeli, na hao Mungu akawapatia ibada katika Warumi 9:4-5, ambao ni Waisraeli wenye kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa njia ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina, haleluya. Na hivyo Mungu akajichagulia taifa ambalo akataka alikabidhi ibada, alikabidhi habari zote za kumcha Mungu, ili taifa hilo liwe mibaraka kwa dunia nzima, kuwafundisha habari ya neno la Mungu. Na kutoka kwao akazaliwa Kristo. Ninampenda huyu Kristo, maana yeye anajisema mwenyewe katika Yohana 6:38 ya kwamba ameshuka kutoka mbinguni. Haleluya. Kristo ameshuka kutoka mbinguni, na anasema katika Yohana 5:39 ya kwamba maandiko matakatifu yanamshuhudia, yanamshuhudia. Unasema yanamshuhudiaje? Katika kitabu cha Mwanzo 5:19 maandiko yalishuhudia habari za Kristo ya kwamba yeye ndiye atakayemponda kichwa shetani. Lakini pia Isaya katika miaka 700 kabla ya kuzaliwa Yesu alisema kwa umakini katika Isaya 7:14 ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba na mtoto mwanamume atamwita jina Emanueli. Haleluya! Unabii ukatimia, Yesu akazaliwa. Ninaupenda unabii wa Biblia, maana ulitabiri hadi mahala alipozaliwa Yesu. Mika 5:2, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atatokea mmoja aliyekuwa mtawala wa Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za milele. Huyu Yesu Kristo akaja duniani ili kuwasaidia wanadamu katika pambano hili kati ya Kristo na shetani, wanadamu waweze kupata ushindi. Haleluya! Wanadamu ambao watamchagua Yesu waweze kupewa ushindi. Alizaliwa katika zizi la ng'ombe, katika zizi la ng'ombe. Hakuzaliwa chini ya mtende. Alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Na Biblia inatuambia alipozaliwa shetani alijaribu kumwangamiza. Katika Mathayo 2:16 tuna kisa ambacho kinajulikana kama Massacre of Innocents. Herode akaagiza vitoto vyote vichanga kwa umri kuanzia miaka 2 kushuka chini viuawe, akidhani ya kwamba atamuua mtoto Yesu, lakini alishindwa. Yesu akapona, Yesu akakua, akaponya wagonjwa kwa kuwagusa tu, yani kwa mguso tu, nguvu zilikuwa zinamtoka na kuwaponya watu. Nataka niwaambie, Yesu aliyoponya zamani hata leo anaweza kukuponya. Haleluya! Yesu huyu alifufua wafu, alimfufua Lazaro. Nataka nikupe habari njema, Yesu ana uwezo wa kufufua mambo yako yanaonekana yanataka kwenda kufa. Kama mahusiano yako yanaonekana yanataka kwenda kufa, Yesu ana uwezo wa kufufua mahusiano yako. Haleluya! Na nataka niwaambie vijana wengi wa chuo wana crisis katika mahusiano. Wana crisis katika mahusiano. Mimi nimeoa mtu ambaye nilikuwa ninasoma naye, na wakati huo tukiwa tunasoma, crisis za hapa na pale ziliibuka, lakini kwa sababu Yesu anaweza kufufua mambo, alifufua pia mambo yangu. Haleluya! Nataka niwaambie vijana wenzangu, nawaambia haya kwa sababu ni vijana wenzangu na mko chuoni. Mimi nilipatia mke chuo. Nataka niwaambie, kama mambo yako yanaenda kufa, mwite Yesu ataokoa. Haleluya!
Masomo yako yakiwa yataka kufa, mwite Yesu atayaokoa. Haleluya. Uchumi wako ukitaka kufa, mwite Yesu atafanya nini? Atauokoa. Yesu alisamehe dhambi. Nataka nikwambie hakuna dhambi ambayo unaweza kuifanya Yesu asisamehe. Nilikutana na baadhi ya mabinti wanalia, wanasema hivi, Mungu mimi atanisamehe, nimetoa mimba, nimeua, Mungu atanisamehe. Kama Mungu alimsamehe Paulo aliyeua makumi ya Wakristo, mamia ya Wakristo, anaweza kukusamehe wewe pia. Haleluya. Mungu anaweza kukusamehe, haijalishi umefanya uovu gani. Kristo alikuja ili kwako pia nafasi ya kuokolewa ipatikane. Haleluya. Yesu huyu ambaye alifanya mambo haya makubwa, unabii ulitabiri katika kitabu cha Zaburi ya kwamba atasalitiwa na mtu wake wa karibu. Tena unabii ukatabiri katika Zekaria sura ya 12 hadi kiwango cha fedha ambacho atasalitiwa nacho, na mambo hayo yakatimia. Yesu akafa msalabani, na Yesu alikufa sio kushindwa. Kifo cha Yesu hakikuwa kushindwa, kifo cha Yesu kilikuwa ni ushindi. Shetani hakufurahia kifo cha Yesu. Nataka nikuambie dhahiri, Shetani alitamani Yesu agairi kwenda kufa msalabani. Alitamani Yesu agairi, lakini Yesu akasema mapenzi ya Bwana atimize, akakikabili kifo kilicho mbele yake. Haleluya. Na Isaya 53:5 anatuambia, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichurubiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumefanya nini? Tumepona. Nitataka nikwambie kifo cha Yesu hakikuwa msiba, kifo cha Yesu kilikuwa ushindi. Katika Waebrania 2 fungu la 14 Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo aliyashiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Haleluya! Kwa kifo cha Yesu Ibilisi ameangamizwa, ili awache huru wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti wamekuwa katika hali ya utumwa. Yesu alihangaika, aliumia ili mimi na wewe tupone. Na hivyo shetani akaonekana pambano linamshinda, Yesu akawa ameshinda. Na hivyo baada ya kumkosa Yesu, Yesu akafa, akafufuka, akapaa. Shetani akageuza maangamizi yake akaelekeza kwa wafuasi wa Kristo. Kumbuka naeleza habari ya Pambano Lililofichika, pambano kati ya Kristo na nani? Na shetani. Biblia katika Ufunuo 12:13 inatuambia yule joka alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke katika Biblia humaanisha kanisa. Katika unabii wa Biblia, Wakorinto wa pili 11 fungu la 10 na fungu la pili, Paulo anataja mahusiano ya kanisa na Kristo kama mahusiano ya mume na mke. Kwa kanisa katika unabii linachukuliwa kwa jinsi ya mke. Na hivyo shetani alivyomkosa Yesu, akapeleka mashambulizi yake katika kuangamiza wafuasi wa Kristo. Historia ina rekodi mauaji mengi ya Wakristo waliofia dini wakati wa ufalme wa Kirumi. Wakristo wengi waliuawa. Vitabu vya historia vinathibitisha mambo haya. Wengi walifukuzwa na kuangamizwa, walitawanywa bila huruma. Ninapenda fungu hili, utalisoma kwa muda wako, la Waebrania 11:35 mpaka 38. Biblia inaeleza mateso makali waliopitia watu wa Mungu katika kipindi hicho, lakini kwa kadiri walivyoangamiza watu wa Mungu, damu ya Mkristo ilikuwa kama mbegu. Shetani alipoua Mkristo mmoja, walinyanyuka 100 katika nafasi yake. Haleluya! Na hivyo shetani akaendelea kushindwa katika hili pambano, na ndipo akabadili mbinu. Nisikilize kwa dakika chache zilizosalia. Shetani akabadili mbinu, akagundua ya kwamba kwa njia ya force na mauaji hawezi kuwamaliza Wakristo. Alitaka angamize kabisa kizazi cha Wakristo, na hivyo akabadili mbinu. Na mbinu hiyo Biblia sio kama Mungu ilimkechi by surprise. Paulo alishatoa unabii juu ya mbinu hiyo. Anasema katika Matendo ya Mitume 20:29-30, najua mimi baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasirurumie kundi. Tena kati ya nyinyi wenyewe watainuka watu watakaosema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamane nao. Paulo akatoa unabii ya kwamba shetani ataingiza uasi kutoka ndani. Hivi adui anayekupiga kwa nje ama aliyeko ndani, nani mbaya zaidi? Na hivyo shetani akabadili mbinu, akaingia ndani.
Wanahistoria wanatuambia wakati wa mitume walipokuwa hai, kanisa lilisimama imara na kweli, lakini katika kizazi cha tatu na cha nne kanisa lilijichanganya na kuasi. Kuelekea mwishoni mwa karne ya pili, makanisa mengi yalichukua mitindo mipya. Ukweli wa kwanza uliendelea kupotea. Mitume walikuwa wakikadiri mitume walivyokuwa wakiingia wapi? Makaburini. Kama Paulo alivyosema, tukiondoka uasi utaingia. Na uasi ukaingia hasa katika kipindi cha Konstantine. Wakristo wakaacha ukweli, wakaanza kupokea mambo ya ajabu, mafundisho yasiyotoka kwa Mungu. Dini ya Kaini ikaanza kupata nafasi katika ulimwengu wa dini ya imani, dini ya wachamungu. Na historia inatuambia Ukristo uligeuka kuwa dini rasmi katika utawala wa Kirumi, ukachukua nafasi ya upagani. Hali ya Ukristo enzi hizo za giza unaweza kusema kama upagani uliobatizwa. Ukristo ukachafuka kabisa. Lakini jambo la matumaini, wakati huo wa giza bado walikuweko waaminifu walioendelea kutunza ahadi za Mungu. Nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, pambano hili kati ya Kristo na Shetani lina pambano mpaka leo. Na wakati pambano likiwa linaendelea katika ulimwengu wa Kikristo, unabii mwingine ukawa unatimizwa upande wa nchi za Kiarabu katika miaka ya 600 hivi. Kumbuka unabii katika Wagalatia 4:28 mpaka 29, Paulo alisema, basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu wazao wa ahadi, lakini kama vile siku za yule aliyezaliwa katika mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa. Hapa Biblia inazungumza habari ya Isaka na Ishmaeli, ya kwamba Ishmaeli alikuwa akimuudhi Isaka, na anasema mambo hayo yatatokea hata sasa. Ikaibuka mfumo wa dini nyingine ulio na muunganiko ama na historia na Ishmaeli, mfumo ambao unakataa kwamba Kristo alikufa msalabani na kufufuka siku ya tatu. Unajua, katika kitabu cha Waebrania Biblia inasema kwa kifo cha Yesu shetani ameshindwa. Na unaibuka mfumo mwingine unaokataa kwamba Yesu hakufa, Mungu alimweka tu mtu mwingine, Yesu akasalimika. Ni mfumo unaokataa ukombozi, maana ukombozi huu katika damu ya Yesu. Lakini ni mfumo ambao unakataa mamlaka ya uungu wa Yesu. Shetani alikataa mamlaka ya uungu wa Yesu, akaona yeye ndo ana haki ya kufanana na Mungu, na akafanikiwa kusimamisha mfumo unaokataa uungu wa Yesu. Ni mfumo ambao unakataa mamlaka ya Biblia kama neno la Mungu. Ni mfumo ambao hautambui nguvu na uweza na kazi za Roho Mtakatifu. Na hivyo shetani akaongeza nguvu katika mapambano yake. Biblia ililisema kwa udhahiri ya kwamba wakati huu wa mwisho watu wanapaswa kuwa na kiasi na kukesha, kwa sababu shetani ni kama simba ungurumaye akizunguka huko na huko akitafuta watu wa kuwameza. Na shetani anahangaika kupoteza maadili, kupoteza dini, kupoteza maadili na dini ya Mungu kama ilivyo, kwa kuwaingizia wanadamu dini ya Kaini inayoweka matendo ya mwanadamu badala ya matendo ya Mungu, inayoweka maneno ya mwanadamu badala ya Biblia ya Mungu, inayokubali mapokeo badala ya neno la Mungu. Lakini habari njema, wanadamu wanaweza kumshinda shetani. Haleluya! Tunapohitimisha jioni ya leo, nataka nikusomee mafungu ya kukutia moyo. Katika Yakobo 4:7 Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Yaani ukimpinga shetani hakai, anakimbia. Haleluya! Kumbe shetani ni mwoga. Tukimpinga kwa jina la Yesu anafanya nini? Anakimbia. Na ninalipenda fungu hili, naye Mungu wa amani, Warumi 16:20, atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Haleluya! Shetani ni wa chini na Mungu atamseta chini. Na ninataka nikwambie katika wiki hizi mbili, shetani atapata tabu sana, atapata tabu sana, maana tutafunua uasi wake wote. Yesu alikufa ili mimi na wewe tuokolewe, na Mungu hapendi hata mtu mmoja aangamie. Na ndio maana amemtoa mwana wake wa pekee Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wapendwa, hakuna shortcut. Njia ya kwenda kwa Baba ni lazima kupitia kwa Kristo. Wanadamu wanaweza wakaweka njia zingine, ya kwamba unaweza ukapita kwa mama yake Yesu, labda unaweza ukapita kwa Paulo, kwa mtume fulani, lakini njia ya kwenda kwa Baba ni ya Yesu pekee. Yeye ndiye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Kila goti litapigwa kwa Kristo. Yeye ni Alfa na Omega, na yeye ametolewa ili wote watakaomwamini waokolewe. Mimi ninachagua kumwamini Yesu. Sijui wewe utachagua kumwamini nani. Ikiwa nawe unasema unamwamini Yesu, jioni ya leo simama pamoja na mimi tunapomwomba Mungu atupe nguvu za kusimama na kushinda katika pambano hili lililofichika ambalo leo tumelifichua na kumwona adui shetani katika uhalisia wake. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa kufunua ukweli kuhusu pambano hili ambalo kwa muda mrefu baadhi yetu lilikuwa limefichika. Na sasa leo tumeanza kupata picha kubwa zaidi ya kwamba pambano hili hasa ni katika mamlaka ya Kristo na mamlaka ya uungu, ufalme wako. Na ndio maana shetani anapambana kukataa sheria za Mungu. Na ndio maana shetani anapambana kusema hata zime expire. Na ndio maana shetani anapambana kukataa mamlaka ya Kristo. Ndio maana shetani anapambana kuhafifisha imani na kuweka matendo ya wanadamu mbadala wa imani. Na jioni ya leo tumeona ya kwamba tunaweza tukampinga shetani kwa sababu wewe umetupatia nguvu. Ninakusihi utupatie nguvu tunapokuchagua Yesu, utupatie nguvu za kumpinga shetani. Yako mambo mengi katika ujana wetu tunapambana nayo. Ninakusihi wewe Bwana na Mungu wetu mwema, utupatie ushindi kwa sababu shetani utamseta chini ya miguu yetu. Jioni ya leo tunapotawanyika, tunawaombea watazamaji wetu wanaotutazama na kutufuatilia mbali, wabariki. Watu mbalimbali wanaoshare mikutano hii na kupeleka habari hizi mbali, wabariki katika kazi zao, wabariki katika huduma hiyo, na Bwana ukawariwadi mara 10,000. Wanafunzi hawa ambao wanatumia muda huu kwa uaminifu kukusikiliza, wiki kama 2-3 tu watakuwa na mitihani, ukawakumbuka kwenye mitihani yao. Baba, hili saa moja na nusu wanaolitumia humu ndani, Bwana wariwadi muda huu kwa kufanya akili zao zishike masomo yao. Wariwadi muda huu kwa wanaposoma, waongoze kusoma pointi zinazotoka kwenye mitihani tu, na wakafanikiwa kwa viwango vya juu, na wakaseme kwa kweli ni Bwana ametupatia ushindi. Tubariki tunapotawanyika, uturudishe tena kesho tunapojifunza habari zingine za siri za unabii, katika jina la Yesu, amen.